Baada ya kuonekana picha zilizosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyesha mipasuko kwenye barabara ya kuruka na kutua kwa ndege kwenye uwanja wa ndege wa Geita uliopo wilayani Chato mkoani humo, hali ambayo ilionyesha kuwatia hofu wananchi wanaotumia usafiri wa ndege. Hatimaye meneja wa wakala wa barabara nchini TANROADS ambaye pia ni msimamizi wa uwanja huo amekanusha na kutoa ufafanuzi kuwa uwanja huo hauna hitilafu yoyote. Akizungumza katika eneo la uwanja huo, meneja wa TANROADS wa mkoa wa Geita Haruni Senkunku amesema kuwa kumekuwa na uvumi kwamba uwanja huo umepasuka na mipasuko yake kuota nyasi, jambo ambalo si kweli, ambapo amesema kuwa taarifa hizo zipuuzwe na kwamba uwanja huo unafanya safari zake za ndege mara tatu kila wiki. Aidha, ameongeza kuwa kwa sasa uwanja huo upo kwenye viwango vya juu na umehakikiwa na mashirika yote yanayohusika na viwanja vya ndege. Amesema baada ya kupata taarifa hizo wameona wafike haraka ili kuona ukweli na kujiridhisha kwamba hakuna tatizo lolote. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Jana katika vyombo vya habari kumeenea taarifa kwamba uwanja wa ndege wa Chato umechanika chanika na mpaka kwenye zile cracks kumeota nyasi. Tunajua sio ukweli na sio ukweli kabisa, kwa sababu uwanja huu sasa hivi uko kwenye operation, unafanya kazi. Ndege zinapita hapa mara tatu kwa wiki ATCL, lakini ndege za serikali zinatumia na mashirika mengine. Lakini uwanja huu uko kwenye viwango vya juu kabisa na umehakikiwa na mashirika yote yanayohusika na viwanja vya ndege. Sasa tukaona leo tuje tuone kwa pamoja kama kuna tatizo lolote tuliripoti, lakini ishu kubwa ni kwamba ule ni uzushi na hauna ukweli wowote, na picha zile hazihusiani kwa namna yoyote na uwanja wa ndege wa Chato.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Uzalendo ni kupenda kutumia vitu vya nyumbani, na sisi tunajipa jukumu la kukuonesha viwanda mbalimbali hapa nchini Tanzania ambavyo vinafanya kazi kubwa kabisa ya uzalishaji wa bidhaa. Leo tupo maeneo ya Igingilanyi ambapo hapa unaanzia uzalishaji wa maziwa ya Asas. Bila shaka umewahi kuyasikia au umewahi kuyatumia maziwa bora kabisa yanayozalishwa hapa nchini Tanzania na wazalishaji wa ndani wazalendo kabisa hawa.
Naitwa Abdul Twalib Ali kutoka Asas. Natumia bidhaa za Tanzania. Nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane maonyesho ya viwanda na biashara Disemba mwaka huu. Asanteni sana.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.